Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. To my loyal fans, be blessed. Guys, hebu niwaulize, mbona nikianalyze video mna watch but nikienda kwa street you don't watch guys? It's like, yani ni kama kuna deal to make kati yangu na nyinyi. Nikiposti video analysis mna watch, but ya street sijui kwa nini mnapenda nikianalyze, hampendi nikienda street. Lazima street tusafishe guys. But anyway, thank you. Kuna wale ambao wame watch, kuna wachache wame watch that video ile ya street, ile ya kusanitize. Lazima couple ikae safi, si eti nilivunja, maana kuna boy child walikuwa wanateseka mahali kwa sababu ya madem nyinyi, na wakati mwingine dem nao sasa tupewe trophy juu we, like who does that? So guys, kama unajua huja watch ile video, nenda kuipin pale chini kwa comment section. Remember to watch that video, alafu nenda kufanya follow up. Nitafanya follow up maybe hiyo video nitaipost kesho, na nikipost kindly watch. Tusikuwe tuna watch tu ya analysis. Unajua mimi nafikiria hii mambo na analysis niache. Niache hii mambo na kuanalyze. Like it's nyinyi hamtaki. Mnataka mmenizoea nikianalyze. Oh, Jesus. But anyway guys, we thank God kwa sababu penye imefika mambo imeanza kuenda vizuri. Kitu ya kwanza kabisa, team Senior Dave washaenda, wameenda. Hata kama ni wengine wako njiani, wako almost kufika. So kuna mtu ataniuliza, Doreen, mbona una reveal kwa magaidi? Mbona una reveal kwa waganga? Unadhani waganga ni wajinga? They know. That's why unaona ile usiku live ya mwisho ndio waende. Live ya usiku, wale ambao walikuwa live. Apostle alireveal kuwa hao watu walijua wanaenda kufanya live usiku. So hiyo usiku walikuwa watume magaidi na uchawi wao wakuja wa attack Senior Dave team plus the apostle. Lakini sasa juu apostle alikuwa milimani, alikuwa ana intercede, aliweza kuwaona na aliweza kunasa njia zao. So that's why apostle aliambia Senior Dave team waende kufanya live stream kule kwake. Mliona walikuwa kwa apostle usiku. So guys, iko hivi, ni kuenda washaenda, ni kama ni kufika washafika. So you people don't worry. Na mkae mkijua that mission si rahisi. Then kuna huyu Bravo. Bravo asiwapatie pressure. Bravo ni venye akubali kushindwa. Mara ya mwisho hata mliona akitoka kwa studio na huyo mavingumu wake, walikuwa wameshindwa. Mliona hata Bravo akichomeka mwenyewe na akatoroka akakimbia. Ni ile hawapendi kushindwa. Then kuna secret hapa. Bravo si mkumbavu. Ashajua wameenda kule. That's why unaona yuko Zanzibar, yuko pale Tanzania kwa beach. Na hiyo beach ni ile tu unaweza enda place mahali upate jina lako limeandikwa kwa hiyo place. Maybe ina represent restaurant, shule, ina represent something, unaona jina yako. Since majina zinafanana. So hiyo place si eti ni ya Bravo. Hata kuna watu nimewasikia wakikuwa nasema eti guy, kama hapo ni place ya Bravo, uende wavuruge. We, mnaenda kuvuruga mahali penye hujafanya utafiti vizuri. Bravo yeye ameenda tu kusimama hapo ndio muone ati ako na kitu. Ana alishafilisishwa. Pesa zote waganga walikula. Kama Champe mwenyewe alikuwa anaitisha 200,500, anaitisha hizo pesa zote. So mnadhani Bravo ako na kitu? Mtu asiwadanganye guys. So mambo na kusema ati wao juu ashaoneshana territory yake, place yake pa kazi, waenda wavuruge. Utavuruga huko, utajivuruga huko ujikute kwa moto. I'm very sure Bravo si mjinga, kuna kitu anafanya. That's why alikuja kwa beach pale. Aone kama atashutia video pale. Senior Dave team wakifika huko, ikuwe ni kama ni setup. Wakifika pale wameandika sijui Bravo nini beach nini nini. Wanadhani ati Dave wakifika huko watavuruga. Na ukivuruga hiyo place alafu wenye place wawashiki. Sijui kama mnaona hiyo ujanja. Hiyo ni ukora. Bravo haezi oneshana mali yake hivi. No. Wewe hata unaweza onesha adui penye nini unafichanga pesa. Unaweza onesha mtu penye unekanga mali yako. Like who does that? Hiyo ni setup guys. So msiseme ati Senior Dave team waende wavuruge that place, watashikwa. Na wakishikwa it's another case. Majina hufanana. Bravo amewafunika macho, that's why alikuja kwa beach. Territory ya waganga ikaangi hivyo venye Bravo anawaonyesha. Territory ya waganga haikaangi hivyo kwa sababu waganga most of the time wanafanyanga business zao Caves, unaona? Kwa caves, kama ni kwa maji inakuwa kwa caves huko ndani, na kama ni kwa msitu, yani mahali panakaa mahali fiche fiche. Sasa wewe mna expect ati waganga watakaa pale? Wapi? Waganga hawezi kaa pale. Hawezi kaa pale panakaa open hivi. Wanapenda mashimo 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 mashimo. So that place, Bravo kumulika hiyo place na kamera, hiyo ni setup. Na mtu mwenye amemulika ni Elvis. Elvis ndio mwenye kushoot hiyo video. Yes, huyo ni Elvis. So unajua walichukua Elvis wako nao na wanawatumia venye wanataka. So ni Elvis alishoot na hiyo ni setup walikuwa wamefanya. So guys, mkae mkijua hii mission si rahisi. That's why uliona wakati ule kwa live Apostle alisema akiwa church kwa live kwa church yake Apostle Joshua TV live usiku, hata yeye kuna mama alitumiwa kutoka Zanzibar, na huyo mama alikuwa na tattoo kwa mguu, na hiyo tattoo imebeba nguvu mingi sana. Watu wa tattoo, hello, kama unajua unaendanga kujitattoo, mbona ujipige tattoo? So wakati walituma huyu mama alikuja kuvuruga kwa Apostle, amtupie magonjwa, that's ndio asiende wapi? Zanzibar mission, wasiweze kuenda huko. Juu wanajua Apostle ndio nguzo yao ya Team Senior Dave. So wakimvuruga, wakimwattack, hawataenda bila yeye. But who is God? Unajua wakati alikuwa kwa maombi alikuwa na intercede. Mungu anamuongelesha, akaweza kumnasa. Na wakati alimwombea akamfanyia deliverance, demu akaanguka. Kuanguka akapasuka kichwa. Kuchukuliwa kupelekwa hospitali, madaktari wakamkataa wakasema no, sisi hatuwezi tibu mtu kama huyo. Hata tunaanza aje? Ikabidi tena umrudishe church. Kumrudisha church ilibidi apostle amuombee. Na wakati aliomba tena akarudi tu akakuwa sawa. Na akaanza kuamka na kusimama. So kuna maroho za kusukuma nini nini, but I'm very sure wataweza since Mavingumu mwenyewe tumemuona tena si mara moja na si mara mbili. Amekuwa akikuja kwa studio, na mara ya mwisho mliona akivuruga na akaenda. Na after maombi ilikuwa moto, mliona alitoroka. Na hata alikuwa Dave. Na so apostle angekuwa je? Sema tu huko ni venye ni kwao, maybe nguvu mingi ziko kule, but I'm very sure apostle namwaminia. Then mkimpiga backup ya maombi, juu unajua kule ni wakati alikuwa kwa studio, mliona Dave akimfurusha na Bible na naitwa aje Rosari. Wakatoroka wakaacha Bravo. Bravo ni yule alikusema hakuna siku atashindwa. That's why unaona Bravo badala ya aondokee hii ngori, vitu zake zimeisha, mwenyewe ameisha. Yaani hata slippers, unaenda kwa beach anatembea tu na slippers. Yaani hata saizi hana maisha. That's why nasema hiyo place amemulika si kwake. Hiyo ni setup. Na wakijaribu kwenda kuvuruga huko mtasikia tena Senior Dave team wamenaswa, Senior Dave team wameshikwa sijui nini. Guys, muombe kusipatikane na confusion. Mipango yenye Bravo anapanga ati wavuruge hiyo place ya anasema sijui Bravo Beach ndio watu washikwe, mkemee that spirit, but tunaaminia Apostle Joshua. Sisi tujiweke kwa maombi. Guys, nimesema kama hujawatch ile video ya street na iweka pale chini kwa comment section, kimbia twende to watch, alafu naacha comment na una like. Anyway guys, mshinde poa, mkuwe na siku njema. Thank you so much. Bye bye guys.